Taa za kijani, magari yameruhusiwa, nikicheki dirishani kwa huko amekuja njiwa, yana barua kinywani, sina budi kuchukua kufungua. Ni habari ya kusisimua. Ili zabu ing'ae lazima ipite motoni, kurupuka tupashuka matupa usishindo toni, tuishi maisha ya ukweli sio kisa. Unamjua nani huyo?
Huyo jina limenitoka.
Ah, huyo anaitwa Matupa Mtupori.
Matupa. Migoma fulani vya kigumu gumu.
Kaje Double Killer.
Watoto wakishua waelewi hizo.
Hawezi kuelewa. Singeli fulani hivi, hip hop singeli.
Nimependa the way creativity nzuri wanaofanya. Hip hop fulani singeli nimeona amefanya nani huyu mwingine huyu?
Nani tena huyo?
Nani huyu jina lake limenitoka 45 huyu.
Ndio huyu Kaje Double Killer, ndio huyo Matupa Mtupori.
Kaje. Oa, shout out sana kwa Kaje.
Ndio huyu ulikuwa unapita naye hapa sasa.
Kumbe ndo yeye.
Ah.
Huyo hatari.
Tulimuona Dogo Malo Jumaa alichokifanya.
Yeah.
Anachana kwenye singeli. Ah, watu ni wabaya jamani. Wewe Dogo Malo mbaya sana. Umeona Jumaa alichokuwa anakifanya?
Noma.
Yaani anachana kwenye beat ya singeli, alafu anachana kisingeli fulani hivi.
Balaa fulani. Sure.
Shout mingi ziende kwa Dogo Malo by the way. Shout mingi ziende kwa wote ambao wanafanya mziki mzuri, mziki mzuri wa singeli, wanaiwakilisha singeli vizuri.
Yeah.
Singeli to the world. Inapendeza zaidi.
Sure.
Sasa hivi ni saa 11 dakika 2 mpaka saa 12 kamili za jioni on your TV the 5 Select itakwenda kutia tamati. Yeah, it's another blessed week Jumatatu ya leo. My name is Madao Mr. Air, Kinita King of Evening Shows, unakuwa uko sawa kabisa.
Yeah, mimi si ndio. Mimi naitwa Nyika the Great 20Z, wengi wanapenda kuniita Mr. Smile, ukiniita Icon Sugar Sukari Pipi, tamtamu atazolo utakuwa umetisha kinoma noma. Check na mimi pale IG natumia admin of Gen Z, natumia Nyika pale IG, lakini ukiniita admin of Gen Z utakuwa umetisha kinoma noma.
Eh bana, weekend imekuwa na vitu vingi.
Sana.
Matukio ni mengi.
Tukianza kuyachambua hapa ya kutosha.
Kuta mpaka kipindi kinaisha tumesimama.
Sure.
Show mingi ziende kwa Simba na Yanga pia.
Simba Day, Yanga Day.
Simba Day na Yanga Day ilikuwa noma sana.
Sure.
From Jumamosi Simba Day ilikuwa hatari. Jumapili jana Simba Day, Yanga Day.
Wewe kwanza ni Simba ni Yanga?
Ili au kama mimi nawezaje kuwa Yanga nini?
Simba.
Nakuwaje Yanga yani?
Kuingia fulani hivi na Simba fulani. Nimependa ile activity waliofanya ile.
Ile kuingia na wale nanili.
Na ni Simba fulani hivi.
Mimi nikajiuliza wale Simba wangeamua kucharuka wakafungua ile nanilio alafu wakaenda kwa mashabiki ingekuwa vipi?
Nimeona kuna wale maaskari pembeni wana mitutu. Ile inawezekana ile yanakuaga zile za usingizi. Chochote kikitokea chuma nakula.
Anagongwa. Sema ile ilikuwa hatari sana.
Kwani wangefika kwenye mashabiki kule?
Hey. Ah, wewe unajua Simba eh? Hivi unajua Simba ukimwona kwenye TV unaona kama mdogo vile. Ila Simba kutana naye mzee wangu. Nimeshakutana naye siku moja hiyo.
Sema semaji kajikaza, semaji. Semaji umemwangalia alipojikaza kwanza na mikamba yake kwamba.
Sana. Yaani hii inanikumbusha Harmonize, ilikuwa ni Yanga Day au Yanga Day aliingia kama yeye aliingia na kamba kama.
Na kamba hivi toka juu mpaka chini.
Yeah, mimi napenda creativity ambazo zinatokea kwenye Simba Day na Yanga Day zote. Nimeona pia namna ambavyo msemaji wa Yanga aliingia.
Na watu wakategemea tunapata comeback kubwa zaidi kwamba yale ingia na Simba tutegemea sijui ataingia na kitu gani.
Nyinyi ndio mnasema kwamba walitaka waingie na chura.
Akasema hakuna.
Isingeingia na chura, isinge make sense. Lakini nimependa sana zile creativity.
Yes.
Every year Simba, Yanga wote wanakuja na creativity mpya ambazo zina nakumbuka last time ni Zuchu ndo alikuja na ni Zuchu ni nani kama kaboga fulani.
Akaboga fulani hivi.
Ah, ila wasanii wanaekaeka. Mbona Alikiba jana alivyoingia nini na wale small
Kama mfalme fulani hivi. Kabebwa kwenye chia fulani hivi kinyamwezi kabisa.
nzuri. Nzuri, nzuri. Nini? Kwenye nini?
Kwenye chia fulani hivi.
Ah, nimesikia wheelchair kama wewe. Kijana vipi tena?
Ipi ambayo unaona kwako ilikuwa shazi kwamba ameua kinoma?
Asa ubaya ni kwamba mimi sikufuatilia zote, nimepata tu highlights.
Sure.
Nimepata tu highlights. Nilikuwa busy kidogo, sikupata nafasi ya kuangalia. Sikufika uwanjani wala sikuangalia kwenye TV. Kwa hiyo sikushuhudia tukio zima lilikuwa vipi, whether la Yanga au la Simba. Lakini kutokana na highlight ambazo nimekutana nazo mitandaoni, according to highlights ya Simba naona ilikuwa noma.
Yeah.
Especially ilipofika usiku ile, zile moshi moshi ule, ile drone ilivyopiga zile cuts za drone, kwa namna nimepata kitu fulani hivi kizuri sana.
Yale mataa juu.
Hata Yanga pia ilikuwa noma, labda kwa sababu sijakutana na clip nyingi za Yanga, lakini ya Simba naona ilikuwa noma zaidi compared to ya jana ya Yanga.
Yeah.